Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na sekta binafsi ya Tanzania TPSF imeandaa kongamano la biashara kati ya Tanzania na nchi za Umoja wa Ulaya linalotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 23 hadi 24 Februari mwaka 2023 jijini Dar es Salaam. Dr. Ashatu Kijaji ndiye waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, na hapa anatoa ufafanuzi wa kile kitakachofanyika.
Wizara yetu ya Uwekezaji kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na sekta binafsi ya Tanzania tumeandaa kongamano kubwa la biashara kati ya Tanzania na nchi za Umoja wa Ulaya ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 na 24 mwezi huu wa pili katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Kongamano hili linatarajiwa kujumuisha zaidi ya washiriki 600 kutoka nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Tanzania, na linalenga kuwaunganisha washiriki hao ili kuwawezesha, moja, kubadilishana uzoefu, lakini mbili, kushirikiana na watoa maamuzi na kukutana pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji wanaofaa pamoja na kujenga uelewa kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo ndani ya nchi yetu Tanzania, lakini pia kuwakutanisha na viongozi wakuu, mawaziri ndani ya sekta ya umma. Na katika kongamano hilo pia hati mbalimbali za makubaliano ya uwekezaji na biashara kati ya Tanzania na nchi za Umoja wa Ulaya tutaona zinasainiwa kwenye kongamano hilo. Kongamano hilo litafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 23 mwezi wa pili, na litafungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo siku hiyo ya pili ndio tutashuhudia utiaji wa saini wa hati hizo za makubaliano pamoja na mikataba ya fedha. Aidha, kongamano hili litahudhuriwa na mawaziri 8 kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na mabalozi 6 wa Tanzania katika nchi za Umoja wa Ulaya ambao watashiriki kwenye vikao vya majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi vya kibiashara na uwekezaji na kuelezana fursa mbalimbali tulizonazo ndani ya taifa letu. Hivyo tunatarajia kuona kongamano hili kubwa la aina yake la kibiashara kati ya Tanzania na nchi za Umoja wa Ulaya likiwa fursa ya kuvutia wawekezaji, kuvutia teknolojia na utaalamu katika nchi yetu na kuvutia biashara na uwekezaji kutoka duniani kote katika sekta za nishati, sekta ya madini na sekta ya kilimo, kwa sababu makampuni yanayokuja kutoka Jumuiya ya Ulaya ni makampuni yanayofanya kazi katika ulimwengu mzima. Hiyo tunatarajia kupata uzoefu wao kutoka maeneo hayo yote. Hivyo tunatarajia hati za makubaliano zitakazosainiwa zitaendeleza na kukuza biashara kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, zitaongeza ajira kwa vijana wetu na wanawake ndani ya taifa letu kupitia uwekezaji na zitachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Aidha, wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Tanzania, naomba sana tuitumie fursa hii vizuri kuendeleza na kukuza biashara zetu kwa kujifunza mbinu mpya za kibiashara kupitia wageni wetu wanaokuja, lakini tupate wabia wa kufanya nao biashara zetu na uwekezaji wetu ndani ya taifa letu na hata nje ya taifa letu. Na pia tuitumie fursa hii kuongeza masoko ya bidhaa zetu tunazozizalisha ndani ya taifa letu. Kama tunavyojua, kwa kipindi kirefu sasa taifa letu limekuwa likisafirisha Zaidi bidhaa ambazo ziko kwenye ambazo sio bidhaa za mwisho ziko katika rasilimali katika ghafi, na sasa tunatarajia kupitia kongamano hili basi tuweze kuongeza thamani ya bidhaa zetu na sisi tufanye biashara na dunia katika kuuza bidhaa ambazo ni za mwisho zitakazozipatia taifa letu fedha za kigeni kwa zaidi. Hivyo niwakaribishe sana na nitoe wito kwa wale Watanzania wote zaidi ya 300 ambao wameshajisajili kwamba watahudhuria kwenye kongamano hilo. Tayari wenzetu 300 wanakuja na sisi tupo zaidi ya 300, tushirikiane nao na tuweze kufikia malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza nayo ya kulifungua taifa letu kupitia diplomasia ya uchumi. Hivyo kwa pamoja tunufaike na fursa hizo.
It has been a great pleasure and honor to organize and co-host the first ever EU-Tanzania Business Forum with the government of Tanzania, and in close collaboration with the private sector of both EU countries and Tanzania. Over the last months, we have worked extensively and in close consultation to plan and organize this event. And next week, on the 23rd and 24th of February, we are confident we shall witness the fruits of this hard work. The EU-Tanzania Business Forum translates here, concretely, the objective of the Global Gateway concept, a strategy that the European Union and its member countries are rolling out globally. This is the EU proposal to redefine globalization along new, more sustainable lines, built around connectivity in the broadest sense. Green deals, tapping the blue economy, all within a framework of good governance and along a rights-based approach. The EU is one of the leading development partners present here in Tanzania. Global Gateway aims, together with the massive government's efforts, investing in infrastructure, human capital, and private sector investment in strategic sectors, to leverage investment that will find a more conducive environment to prosper in. Achieving sustainable development goals is improbable with only public funds, and this is why the private sector is at the heart of Global Gateway. This business forum complements the principle of the EU Global Gateway strategy, building together partnerships across private and public stakeholders, ensuring smart and sustainable investment, and matching that with concrete funding. This has set apart the EU-Tanzania Business Forum, which will see the announcement and signing ceremonies of partnerships and financial deals that will amount to trillions of Tanzanian shillings, as well as long-term investment in the country. This is just the beginning. Our expectation is to look beyond the 1.5-day forum. This business forum starts by focusing on four key objectives. One, present Tanzania's investment opportunities. Two, facilitate discussion to catalyze new partnerships. Three, to offer tools for private development, for private investment. And four, to offer a platform for effective private-public dialogue.
Kwa niaba ya Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kuonyesha jitihada ya kuweka mazingira bora ya uwekezaji Tanzania, ambayo tunaona kwa sasa wawekezaji katika nyanja mbalimbali wakiingia Tanzania. Pili, napenda kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili kwa kuchagua Tanzania kuwa nchi inayoweza kufanya kongamano hili. Hii inaashiria kwamba kuna imani, wana imani na nchi yetu. Lakini tatu, pia napenda kusema kwa upande wetu wa sekta binafsi, kuna kampuni takriban 250 ambazo zinatarajia kuja kuingia ubia na wafanyabiashara wanaotokea Umoja wa Ulaya, na tunaamini sana fursa za kazi zitaongezeka kwa vijana walio wengi wa Tanzania. Kwa kumalizia, napenda kusema Ujio huu wa wafanyabiashara, tunaamini kuona wafanyabiashara wa Kitanzania bidhaa zao zinauzwa katika soko la taifa. Nashukuru sana, na pia napenda kumalizia kwa kusema kwamba tumetoka kwenye jangwa la Uviko 19 na pia na vita vinazozidi kuendelea. Natumaini kongamano hili linazidisha ukaribu takriban na nchi yetu. Asanteni sana.